Wabarakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, anatuambia lau annakum kuntum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau kama nyinyi mngekuwa mnamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kumtegemea, basi angewaruzuku nyinyi kama anavyomruzuku ndege. Ndege hali yake ni vipi? Ndege anatoka katika makazi yake, akitoka katika makazi yake, yeye ni mtu ambaye kwamba ana njaa, yeye ni kiumbe ambacho kwamba kinahisi njaa, lakini baadaye masaa ya jioni akirudi, anarudi kitumbo chake kimeshiba. Hii yote ni kwa ajili ya nani? Hii yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anatupigia mfano wa ndege na sisi ni kwamba sisi lao tungekuwa tunatawakkal kwake katika kila jambo ambalo kwamba tuko nalo, basi angetufanyia mfano wa ndege. Kwa nini? Riziki yetu ingekuwa sahali, mambo yetu angeturahisishia kila jambo ambalo kwamba tunaliona tuko na uzito nalo katika hii dunia. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama tungejifungamanisha na tawakkul, basi yeye angeturahisishia. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tuwe na tawakkul kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila jambo ambalo kwamba tuko nalo. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndio atakayeturahisishia mambo yetu na atakayetufanyia uwepesi katika kila jambo ambalo kwamba tunalolitaka.